Safari ni hatua. Lakini pili ni kusii na niwasii wazazi. Tunapokutana kwenye sanaa hatuna bondi na wazazi. Hili niliseme kweli. Tunapokutana kwenye sanaa tuna bondi kati ya mimi na msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu anapotangulia mbele ya haki, shehe. Msanii anapotangulia mbele ya haki, inategemeana alikuwa anaishi vipi na wenzake. Ili niliweke wazi kwa wazazi. Inategemeana alikuwa anaishi vizuri na nani? Na wenzake. Sasa ule urafiki wangu mimi ndio unanituma kushirikiana na familia. Familia nyingi zinalia kwamba unaona hadi wasanii wenzake wamenitupa. Hapana, mimi nilikuwa na urafiki na yule. Kwa hiyo ukimwona msanii kama Irene hivi na hao wenzake waliokuja wanajitoa kwa sababu wana hofu ya Mungu, wanaamini na wenyewe kesho hawatakuwepo. Kwa hiyo wanajijengea mahusiano, kesho na kesho kutwa tuwakumbuke kama leo tulivyomkumbuka Sharo. Kwa hiyo wazazi wote ambao watoto wao wametangulia mbele ya haki, wamtangulize Mungu mbele kuliko kumtanguliza shetani wa kulalamika. Kwa hiyo mimi nasema tuko pamoja, Mama Sharo tuko pamoja sana, na ushukuru Mungu watu wamefika salama, na nina imani Mwenyezi Mungu ataturudisha salama. Kwa hili jambo tuko pamoja sana Mama Sharo na wazazi wengine ambao siku ya leo nao wanawarehemu wenzao na Watanzania wote ambao wamepoteza wenzetu, basi Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awarehemu, na sisi wasanii tupate nafasi ya kuwa tunawakumbuka wenzetu mara kwa mara. Shukuru Irene na familia yake kwa kujitoa na kuhakikisha tunasimama leo na familia ya Sharo. Sharo alikuwa anajuana na wasanii wengi mbalimbali maarufu, wengine waliishia siku ile ambayo tulipozika, na wengine walipiga simu kwa ahadi mbalimbali, na wengine hawajawahi kuja wala kumpigia mama simu. Basi Mwenyezi Mungu awape hofu waweze kumjali hata kwa kumkumbuka, amelalaje mama, ameamkaje mama. Baada ya kusema hayo, asante sana, sina la zaidi, nashukuru sana.
Asante. Kabla hujaondoka, Sheikh alikuwa ananong'oneza kitu, amependa maneno yako. Anataka kujazia kitu wakati hujashuka. Bwana karibu. Huyu ndo Nyerere.
Naomba ruhusa. Ndugu zangu, dakika mbili tu, kwa sababu naona mmechoka na mmeahidiwa kwamba kuna chakula kizuri hapa. Sasa sitaki kuwachosha sana. Ninachotaka kukiongeza hapa ndugu zangu, tumesahau sana makaburi yetu, hata kuyatembelea imekuwa ni vichaka sasa hivi. Wakati tuambiwa vile kutembea tu kwenye kaburi, ukimtembelea aliyekuwepo kule kaburini anafarijika, kama alivyosema mheshimiwa kwamba ana imani sasa hivi Sharo kule aliko ana furaha. Si kwamba ni maneno yake ya mwenyewe, hapana, ni maandiko. Ukitembea tu kule na ukatoa salamu, assalamu alaikum ya ahlul qubur suruhu, anafarijika, anajua mimi leo hii nimetembelewa na fulani. Kwa hivyo tusiawache makaburi, tumekupeleka huko ndio basi, tumsubiri tena mwingine afe, twalingalia njia ile kwenda mzika naye kule ndio basi. Tuwe na mioyo ya kutembeleana, kuwatembelea wenzetu nao kule ili waweze kufarijika. Mlikuwa nao, mlikuwa macheza nao, macheka nao, basi siwe ndio mwisho basi kule. Tuwashukuru sana.